Dodoma chaguo letu.
Ndugu wana JMAT wenzangu, mimi ni Profesa Emmanuel Shija, ninazungumza kutoka Chamwino, Dodoma. Mimi ni mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dodoma, na kama tulivyopokea maelekezo kutoka ofisi kuu kwamba kipindi hiki cha maandalizi ya kuelekea Maridhiano Day itakayofanyika tarehe 6 jijini Mbeya, tumekuwa na harakati mbalimbali na majukumu mbalimbali ambayo hasa ni kutekeleza yale maelekezo na maagizo ya ofisi kuu kwamba kila mkoa uwajibike katika maeneo tuliyopangiwa.
Nina mjumbe wa mkoa mwingine naona anapiga picha pale. Kwa hiyo tunashukuru sana Chamwino kwa uitikio huo. Sisi ni jumuiya ya maridhiano mkoa wa Dodoma. Na mwenyekiti wangu wa mkoa ambaye ataongea baadaye kwa ajili ya kuwashukuru wananchi wa Chamwino. Kwa hiyo tunapenda sana kwa ushirikiano wenu na mwijue kwamba sisi tuko pamoja na nyie katika shughuli za maendeleo.
Ndugu zangu watu wa Chamwino, nisichukue muda mrefu sana, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmejitokeza katika usafi wa leo wa Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kama alivyosema mwenyekiti wangu Pampai hapa, kazi tuliyoifanya pamoja na usafi na kusafisha maeneo, lakini mimi ninaamini ya kwamba tumefanya ibada kwa sababu tumesafisha maeneo ambayo wenzetu wamepumzika. Kwa hiyo niwashukuru sana, tuendelee kufanya usafi kwenye majumba yetu, kwenye makazi yetu, kwenye biashara zetu, lakini kwa lengo la kujiepusha na ugonjwa wa kipindupindu. Niwashukuru sana sana sana, na kimsingi niseme kwamba tutaendelea kufanya usafi mpaka hapo Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi yatakapokuwa safi. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dodoma, naomba nikukaribishe basi useme neno na baadaye kuwashukuru wananchi, na baada ya hapo basi tutakwenda kutawanyika. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana kwa watangulizi wangu wale ambao wote mmezungumza katika mkutano huu. Mimi naitwa Profesa Emmanuel Shija, ndiyo kiongozi wa mkoa huu wa Dodoma wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Jumuiya hii inafanya kazi na serikali na katika maeneo yote ambayo yana uhitaji, sisi tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali yetu, na kama ndugu zangu walivyokwisha kuzungumza kwamba katika kipindi hiki cha masika na mvua zilizonyesha kuna milipuko ya kipindupindu, na hivyo tumeona ni vyema tuungane na serikali yetu katika kata hii ya Chamwino kuweza kufanya usafi mahali ndugu zetu walipopumzika, lakini bado tunaendelea kufikiri na maeneo mengine kama shuleni na zahanati ili tuweze pia kutoa mchango wetu. Viongozi wetu wapo katika kata na watendaji wapo, tutazidi kushirikiana na serikali yetu, halmashauri, popote pale ambapo tunahitaji msaada wetu, ushirikiano wetu, tuko tayari Jumuiya ya Maridhiano kufanya kazi na serikali yetu ambayo inatuongoza vizuri katika nchi hii. Tuna amani, tuna furaha, kwa lazima tuiunge mkono serikali yetu kufanya kazi zile ambazo serikali inafanya. Lazima wananchi tuwe na mchango wa kuhakikisha serikali yetu tunaiunga mkono katika mazingira na maeneo tunayoishi.
Sisi hapa Dodoma leo tarehe 24 mwezi wa pili 2024 tumekuwa na matukio mawili. Tumefanya kwanza swala la usafi katika maeneo walikopumzika wenzetu, yani makaburini, katika kata ya Chamwino. Tumejitolea kwa kuungana na wananchi katika sehemu mbalimbali, tumeshirikiana, tumefanya usafi, na usafi huo tumeufanya tukiwa katika maandalizi ya kwenda kufanya zoezi la kutoa damu. Tumejitolea damu katika zahanati ya Chamwino na mwitikio ulikuwa ni mkubwa katika maeneo yote. Eneo la usafi tumekuwa na mwitikio mkubwa na hatimaye tumehitimisha na zoezi la kuchangia damu. Tunaishukuru sana serikali yetu ya mkoa wa Dodoma, hasa mkuu wa mkoa na watendaji wake wote, mkurugenzi wa halmashauri jiji, Tumekuwa pamoja tukishirikiana katika zoezi hili la usafi na hatimaye uchangiaji wa damu. JMAT imejitolea damu na tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na zoezi zuri lenye mafanikio makubwa. Niwashukuru pia watumishi ambao tunafanya kazi pamoja katika shughuli za JMAT, akiwemo katibu wa mkoa ndugu Doto pamoja na makamu mwenyekiti na wengine wote ambao wameitikia, wanachama wote kwa ujumla wa JMAT. Mimi nashukuru sana viongozi wetu wa taifa kwa kututia moyo na kutuhamasisha, na sisi tumetimiza wajibu wetu wa kuweza kutekeleza majukumu haya ambayo ndio afya na sura ya jumuiya yetu, kwamba sisi tunafanya kazi na serikali. Kwa yale yote tunayafanya, tunafanya kwa niaba ya serikali au kuisaidia serikali au kushirikiana na serikali. Swala la kuchangia damu ni swala la muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu bila damu vituo vyetu vya afya, zahanati, hospitali zetu zitakuwa na mapungufu makubwa. Lakini leo tumetoa damu ya kutosha, na hilo zoezi litakuwa ni endelevu, kwa sababu ndio mpango tulionao katika utekelezaji wa kushirikiana na serikali katika maeneo mbalimbali. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutaendelea kushirikiana kwa yale ambayo tunayapokea kutoka kwa viongozi wetu. Mimi ni Profesa Emmanuel Shija, mkoa wa Dodoma.